Ambayo tulikupa kwa sababu ya show irudishe, na akairudisha. Hakuna cha kusema eti hela alitaka nyingi. We Ghalib, GSM hela gani anashindwa kutoa yule? GSM anashindwa kutoa hela yote. GSM omba hata bilioni 5 anakupa uperform. Aliomba hela milioni 70, aliomba milioni 100 wakamshua mpaka milioni 80. Akasema jamani, basi nipeni milioni 120 nivae na jezi na niperform. Wakasema tutakupa milioni 100 utavaa jezi na utaperform. Kapewa milioni 100 avae jezi na perform. Kwa sababu hajakuja kuperform karudisha 50, 50 katangaza jezi. Full stop. Aache uongo, vitu vingine aache. Huyo mtoto anaongea vitu havijui. Hivyo GSM anashindwa kulipa milioni 300. Wewe GSM unamjua wewe? Anashindwa kulipa milioni 300. Engineer tu mwenyewe milioni 300 anaweza akamlipa. Acha GSM, mtoto wa GSM anatoa milioni 300 anampa Mwambino imba hapa. Mbona ameenda kuimba kwenye ua GSM? Hujaona kule kafa anaonyesha viatu vyake na katika katika. Pale kila mtu kalipwa milioni 100. Kwenda tu pale kwenye ule ua kucheza hivi GSM anakulipa milioni 100. Atashindwa kulipa milioni 300. Wewe hujaona anavyojigeuza geuza? Wewe unamgeuza tajiri wangu, angalia viatu, angalia viatu. Pale kwenda tu pale unalipwa milioni 100.
Okay.
Sasa GSM ashindwa kulipa milioni 300. Wewe unamjua GSM vizuri? Katuletea maji GSM Water. Unajua gharama ya kutengeneza maji shilingi ngapi? Katuletea GSM Energy. Unajua booster zile shilingi ngapi? Sasa shindwa kumlipa wewe milioni 300 ambaye angeiomba. Kapewa hela, kashindwa na kahofia baada kwambia bwana hii ana perform wewe utakuwepo Mwambino lakini atakuwepo na Konde.
Okay.
Kaogopa.
Watu wanasema kuwa Harmonize ilikuwa ni second option mara baada ya Diamond.
Sio second option. Option ya kwanza ya sim ya Yanga Day ya usiku wa Mwananchi ilikuwa ni Harmonize. Toka kipindi kile wanafanya wanazungusha wanafanya race la kuzungusha kombe, alivyoenda Jangwani kuperform, engineer akaambia wewe nimekupitisha Yanga Day. Alikuwa ameshapitishwa ile yake Harmonize, ile alishakula kitambo sana. Pale alikuwa analipa deni tu. Adanganya, ache kudanganya Mwambino. Zama zake zimeisha. Milioni 300 utampa kwa kuimba muziki gani?
Hiyo kasema baba nani, Baba Levo juzi amesema.
Sawa, sasa Baba Levo si chawa. Mwanzo wewe unatajia chawa. Huyo si chawa, aseme ili yale.
Okay.
Asifie vitu vya kipumbavu. Tena nimuonye. Futa kauli yako. GSM hawezi kushindwa kulipa milioni 300. Futa kauli yako, la sivyo tutakupunguza upande wa GSM sisi. Hatutofanya kazi na wewe yoyote. Futa kauli yako hiyo. GSM ashindwa kulipa milioni 300. Umemfedhesha tajiri yangu. Jitathmini. Hutufai wewe. Hutufai.
Anasema Diamond ilibidi alishuke na helikopta mbili pale.
Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa. Kwanza hiyo moja bidi ujue. Yaani mtu anaongea vitu sheria hajui. Helikopta hawaruhusu uwanja wa Mkapa kwa sababu kuna uharibifu wa pitch.
Oh.
Angekujaje? Vitu vingine mtu analopoka hajui, anajua sheria TFF pale ana sheria gani? Mmejua katika mzungumzaji msomi na mropokaji.
Lakini Diamond alishuka nayo mwaka fulani.
Sasa hivi sheria imekuja, ndio maana baada ya kushuka uliona meneja wa uwanja alifanya nini? Alitumbuliwa au kumbuka?
Lakini kupongeza, najua Mwijaku hapo unapongeza. Jana pia ngoma yake ya Komasa imeingia kwenye charts za Billboard pia. Kwenye hilo unaizungumzaje?
Nenda wewe ukitaka sasa hivi nakupa namba ya mtu, unafanya malipo, nyimbo yako inaingia kwenye Billboard Top 100 song inaingia.
Eh?
Ni mpango wa kulipa hela tu. Lipa hela, ukilipa hela yako wanaingiza, una screen capture, una post, unasema nyimbo yangu. Ni vitu vinawezekana. Wewe una hela, lete mimi nikuingizie nyimbo yako inaingia kwenye Billboard. Unalipa hela. Ukiingia kwenye kurasa yangu nime post pale how you can pay ili nyimbo yako iingie Billboard. Unalipa tu.
Yale ni malipo yale.
Ni malipo unalipa. Acheni kuogopa vitu vingine vya kijinga jinga. Mtu unalipa na nyimbo yako inaingia. Wewe lete nyimbo yako yote mimi nikulipie ingie.
Watu wanahoji kwa nini wasanii wengine wanashindwa, ni Diamond tu peke yake.
Sasa wengine si wana akili, hawezi kupoteza hela. Wengine wana akili, hela zao wanaenda kwa kwenye vitu vya msingi. Yaani nikaa nipoteze langu ikae siku 2 wiki moja, alafu ni basi. Wengine wanafanya mambo ya msingi. Mtu kama Billnass akiamua kwenda kulipa sana, lipa miaka 3, anakuwa na trend yeye tu pale Billboard.
Oh.
Na kuna hela unaweza ukalipa ukawa namba moja tu wewe.
Lakini kwa namna unavyoiona Komasa venyewe sasa, Jason Derulo pia amemweka kwenye remix pale.
Sasa kuna tofauti, kuna kitu gani kipya pale? Mtu kaimba kapiga kelele. Vitu vingine nyinyi wasanii na nyinyi waandishi wa habari mnakuza vitu vya kipumbavu. Sasa kufanya kitu gani pale kigeni? Wewe kinachokushangaza kitu gani?
Msanii wa nje wa Tanzania.
Msanii mtu wa mipasho ni msanii huyo.
Ana numbers kubwa YouTube.
Numbers kubwa, numbers kubwa hata wewe unazo. Numbers kubwa zisikudanganye, kuna marobot ya kuongeza namba.
Oh.
Ile ni ukitaja wasanii watano, huyo Derulo utamtaja?
Kwa sasa hivi.
Hayupo. Mnamjua nyinyi watu wa Mburahati labda.
Sasa kuna hili pia sijaona ukitoa maoni yako ama inawezekana labda ulitoa watu hawakuiona. Harmonize na POSHY QUEEN sasa hivi inasemekana wako.
Mnacheza shere wewe. POSHY QUEEN hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? POSHY QUEEN hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Mwacha enjoy na tapo lile.
Watu wametiana block nasema.
Haija mnacheza shere nyinyi hapo, si mnachekechwa mpate content, mngeishi vipi?
Okay.
Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Ina Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Poshy kidimbwi, sijui nini, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya aya.
Lakini tumeona DJ7 amerudi baada ya Poshy kuachana na DJ7 amerudi.
Njaa mbaya, njaa mbaya.
So kwamba kwa kuwa Poshy kaondoka
Yule yule karudi, Poshy hajagombana na Harmonize.
watu wana connect vidoti.
Poshy karudi, DJ7 karudi, Poshy yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip?
Umeona?
Nyi waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaweka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. She, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi saizi.
Unataka
Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Kaka pale stejini unamwangalia huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda kapauka.
Anaambia piga wimbo huu, anapiga mwingine.
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, ajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wenzao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo tu, una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kaambia Tabata. Tabata kama.